Serikali inahitaji zaidi ya shilingi milioni 400 kwa haraka ili kupambana na kero ya viwavi jeshi ambao wamevamia mimea katika mashamba mengi humu nchini.
Naam, kulingana na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri, huenda wadudu hao wakaathiri mimea mashambani kwa asilimia 50 mwaka huu.
Kwa muda sasa, wakulima nchini wamekuwa wakilalamikia uvamizi wa viwavi jeshi katika mashamba yao, wengine wakitafuta mbinu mbadala na haraka kupambana na kero hii, ila wakiambulia patupu. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri akisema kuwa serikali inahitaji fedha za dharura,
Allowed 400 million to start, but we shall progress because we are not using the money at once. So progressively, we will be able to attain that. It's just an estimation that it might go to even to a billion.
akisisitiza kwamba ni sharti wakulima waelimishwe jinsi ya kupambana na viwavi jeshi shambani kwa ushirikiano wa serikali kuu na zile za kaunti.
The pest has come up very early. Already the crop is in the farms for the last three weeks or 1 month, and they have already started attacking.
Itakumbukwa kwamba mwaka uliopita aliyekuwa waziri wa kilimo Willy Bett alianzisha mradi wa mitego iliyopaswa kuwanasa viwavi hawa ambao kwa wakati huo alitaja kuwa hali haikuwa mbaya, mitego ambayo hadi sasa haijatumiwa. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.